Fulani watu wanaanzisha mambo yao. Oh, mara mwanya wakofa amekofa yazi no kofiefe na nguo. Umeme tumeleta, serikali imeleta ya Mama Samia, watu watengeneze viwanda. Leo sasa vijana wamekimbia, watatengeneza viwanda hapa? Nilikuwa nawaambia watu fulani hapa, akiwa na hela mtu fulani na wewe ukiwa na gari, gari hilo tutakuwa tunatumia sisi wote hapa watu wa Mughanga. Tunga maharusi mingi wa hora, sijui kuna nguo yako hora, tunga marikono kwa yodo nguo ya sufu namba rio. Umashida noko kitwela. Hilo nimemaliza. Nimeongea na injinia wakati nakuja Mughanga. Wameniambia daraja hili linajengwa kwa kiwango kikubwa. Kokoto zenyewe zimepelekwa maabara, zipimwe zionwe zitakaa sawa sawa kwenye daraja hilo. Zimepelekwa maabara Dodoma. Kwa hiyo kuanzia wiki unaanza Jumatatu, mzigo unaingia mzito hapa. Mnatoa kokoto, kila kitu, kazi ianze. Maabara mandokoro wa maabara mpaka ni maji mama. Mpaka na maji tunapeleka wapi? Maabara. Wataalamu wamesoma hawa, wanatuletea vitu vingi, lakini jamaa wanako kokoto nazo kokoto watende atu. Sana mbunge wenu makofi mengi na diwani wenu makofi mengi. Na Mama Samia wapigeni makofi mengi. Yani maji yanapita chini, alafu watu hakuna kujipanga, wanafunzi wanapita saa ngapi hapo? Tutakuwa mwanafunzi akienda shuleni hana shida, Makoe hana shida, atajua wanafunzi watafika salama. Sasa niwaombe tufanye hivyo, tuliombee shetani asiwepo, lakini wizi ambao nimeanza kuzungumza, tusije tukajengewa daraja ambalo halina kiwango. Wanasababisha lisijengwe bila kiwango ni wananchi wenyewe. Mmoja anashawishi anunue mfuko wa saruji kwa yule kibarua aliyotoka Dar es Salaam, anamwambia niuzie kwa 10,000. Mwingine anamwambia niuzie nondo kwa 7,000. Watakaye shawishi ni wana Mughanga. Mwingine alikuwa hajengi, huwa tukianza kujenga daraja na yeye ameanza msingi, tunamaliza na yeye amemaliza. Hii inakuwaje mwenyekiti? Mwisho wa saa daraja linajengwa halina kiwango. Kumbe wewe mwenye 10,000 chukua, unachukua mfuko usiku na mwingine nondo. Si tunasema kazi inaenda vizuri, mwisho wa saa kumbe kazi haiko vizuri. Aliyefanya hiyo kazi kumbe Samuel mpiga picha. Yeye anashawishi usiku usiku tu. Huyo ngumo tania soko roho. Lakini kuna nini natabia? Yaani hapa kwa sura tuko vizuri, ila baadaye usiku tunakuwa tofauti. Nambari hiyo. Tunakuwa tofauti. Yaani unaenda kuwashawishi watu. Mama ameleta hela, mbunge ametafuta, diwani ametafuta, sasa na serikali ya kijiji na nyinyi wananchi mlikuwa na shida hiyo, mmeletewa, mwenyekiti alikuwa anapiga kelele, chama kinapiga kelele, leo mnaanza kuiba wenyewe. Niwaombe muwe walinzi wa mali hiyo. Mkiona mtu hamjamwelewa na nondo imetoka hata fupi, kamata. Hata mfuko una kilo 2, kamata. Mkuu wa kituo weka ndani. Tutajenga daraja lenye kiwango kizuri. Sisi wote tuwe wasimamizi wa kusimamia daraja la Mbamba. Huo ni mradi mkubwa, milioni 650. Sio mchezo. Mwantareya. Anyi kurenda mulinzi na umboje mkono. Umboje mkono namba wenda malizi. Kama na mzee analinda hapa, mpigeni makofi mengi. Safi. Mzee analinda. Sasa serikali inayowapenda watu wake.
Serikali inawapenda watu wake, walivyozungumzia, niliwaambia na kwenye kata tumeleta hela kwenye vikundi, wananchi wanaendelea kukopeshwa, na sasa hela zinakuja tena, mwezi wa 7 zinafunguliwa vikundi akina mama.